Pake amwambie kwamba wewe ni mfalme. Sogea, sogea kitini pake, sogea, sogea. Umetukuka, wewe ni
Unaweza katikati ya mambo magumu, katikati ya magumu tuliyopitia, unaweza. Katikati ya giza nene hautatugarikisha, katikati ya moto hatutaungua. Acha tukutukuze Mungu. Yesu, asante kwa uaminifu wako Mungu. Neema yako ni ya kutosha Yahweh. Neema yako ni ya kutosha Yahweh. Yes, Lord.
Kichwa kinasema hivi: taka sana kuwa mtimilifu ili upate kibali mbele za Mungu na wanadamu. Narudia, taka sana kuwa mtimilifu ili upate kibali mbele za Mungu na wanadamu, kwa sababu huo utimilifu upo nao uliumbwa kwa ajili yetu ili tuishi nao. Kirefu sana kichwa. Taka sana kuwa mtimilifu ili upate kibali mbele za Mungu na wanadamu, kwa sababu huo utimilifu upo nao uliumbwa ili tuishi nao. Yaani usipokuwa na huo utimilifu utapata shida sana. Unasoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Msomaji wangu yuko wapi jamani? Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31, msomaji.
Mwanzo 1:31, Biblia inasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya ni chema.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya ni nini? Chema. Haleluya. Haleluya. Nenda Mwanzo 1:26.
Mwanzo 1:26, Biblia inasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano na sura yetu.
Na tufanye mtu kwa mfano na sura yetu. Mwambie jirani yako, Mungu hakuumba wanadamu, aliumba mtu. Sasa leo hapo ndio lugha gongana. Mungu hakuumba wanadamu, aliumba mtu, mke na mume. Haleluya. Lakini ukisoma Mwanzo 5:3, hebu soma
Mwanzo 5
3.
Mwanzo 5 mstari wa 3, Biblia inasema, Adamu akaishi miaka 130.
Adamu akaishi miaka 130.
Akazaa mwana kwa sura yake
Akazaa mwana kwa sura yake na kwa mfano Nisikilize.
na kwa mfano wake.
Mungu aliumba mara hii, fanya hivi. Aliumba mara, hata kama mtu atazaliwa mwaka 2600 alikuwepo. Ni swala la muda kwamba huyu aende China, huyu Masaini, huyu kwa Wahehe. Umenielewa? Ni muda tu, lakini wapo kwenye godown huko. Ndio maana naambia kizazi hiki. Amen. Kwa sababu ukienda kwenye Yeremia 1:4 anasemaje?
Yeremia 1 mstari wa 4. Biblia inasema, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo,
Kabla sijakuumba katika tumbo,
na kabla hujatoka tumboni, nalikutakasa.
Na kabla hujatoka tumboni, Alikutakasa vipi wakati wewe haupo? Ina maana kabla huyu mtu hajazaliwa, katika Chema. Tuelewane hapo. Kabla sijakuumba kwenye tumbo, yaani kukuchukua kukuweka kwenye tumbo, kama Mariam alivyoambiwa, nawe utachukua mimba, utazaa mwana. Kwa hiyo hata wewe mama yako hakuambiwa, lakini habari ndio hiyo. Mwambie habari ndio hiyo. Mungu alikujua kabla hajakuweka kwenye tumbo la mama yako, halafu akakutakasa kabla hujazaliwa. Sasa uliharibikia wapi? Adamu akazaa mwana kwa sura yake na kwa mfano wake, ndio akaitwa mwana Adamu. Sasa usiende kutafuta kwenye Biblia hii. Haya ni ya kwangu mimi. Umeelewa? Sisi sio wanadamu. Mwambie jirani yako, sisi sio wanadamu. Sisi ni wana wa Mungu. Sasa ukishakuwa mwana wa Mungu, sikiliza, kuna regulations katika maisha yako kama Mkristo. Kuna masharti, kanuni na mwongozo. Ili uweze kuwa Mkristo, lazima upate kudumu kwenye, yani wewe masharti. Sharti ni kwamba uliongozwa sala ya toba, ukamkubali Kristo kama Yohana inavyosema, na wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa, sasa si wanadamu wale, lakini anasema ukafanyika kuwa wana wa, mwana wa. Sisi ni wateule. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Nisomee mtumishi wa Mungu.
Waraka wa kwanza wa Petro,
Sura ya 2 mstari wa 9 nafikiri mpaka 11 sijui.
Biblia inasema, basi ninyi ni mzao mteule,
Sisi ni mzao mteule.
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Tulia hapo hapo. Yeye aliyewaita. Ukristo sio dini, it's just an invitation. Tulialikwa, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Sio dhambi, mizigo. Inawezekana ni magonjwa, inawezekana ni maskini, inawezekana ni hasira, inawezekana ni uchoyo, inawezekana ni uongo. Mbele za Mungu uongo ni mzigo. Hataki uhangaike na huo mzigo. Na siri kubwa hapa ya kwanza ni uaminifu katika huo mwaliko. Waebrania 10:22 inasemaje?
Ibrania 10:22 Biblia inasema, na tukaribie wenye moyo wa
Moyo, linda sana moyo wako.
kweli, kwa utimilifu wa imani,
Kwa utimilifu wa imani. Sema haleluya. Taka sana kuwa mtimilifu ili upate kibali mbele za Mungu na wanadamu. Maana huo utimilifu upo nao uliumbwa ili tuishi nao. Taka sana. Endelea.
hali tumenyunyuziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Kwa hiyo siri kubwa hapa ili utimilifu huo uwe na wewe ni uaminifu. Sijui wewe, lakini wapo watu wanaitwa Wakristo lakini sio waaminifu. Kwenye ndoa sio waaminifu, ofisini sio waaminifu, kwenye ibada sio waaminifu, kwenye fungu la kumi sio waaminifu, kwenye sadaka sio waaminifu, kwenye ushirika sio waaminifu, kwenye umoja sio waaminifu. Natangazwa hapa, familia ya bibi na bwana fulani wamepata mtoto, afya ya mama, baba na mtoto iko salama, jamani muwatembelee. Unakaa wewe, yule mama maternity leave ikiisha, akija hapa ambia tulikuwa na wewe kwenye maombi kwenye ulimwengu wa roho, ngoja na wewe akukute, tutakuwa na wewe kwenye ulimwengu wa roho. Utafiwa, tutakuwa na wewe kwenye ulimwengu wa roho. Utimilifu, sema utimilifu. Obedience. Unajua tunaposema utimilifu ni standards. Kama ni chakula, ingredients wanasema, yani vile vionjo vile, kwamba Juisi hii mpaka unaiona unaifurahia, kuna tangawizi ndani, kuna nini ndani. Sasa sisi katika utimilifu wetu kuna kitu kinaitwa tunda la Roho. Hebu nisomee pale kwenye tunda la Roho, Waebrania nafikiri 5, sijui kwenye mstari ngapi huko.
Galatia 5 mstari wa 22, Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, uaminifu, upole, kiasi. Nyinyi mmekaribishwa. Unajua kuku ana vipande 12 kama akikata sawa sawa, na mko wanne, unachukua vipande 5. Wewe huna kiasi. Alafu unamwambia wewe umekosa. Sasa si wewe ulichukua vyote. Uroho tu. Na wanaosema uroho anakosea, ni ulafi. Atalingana na mwalimu wake. Yesu anasema akakuwa katika kimo, akawapendeza Mungu na wanadamu. Wewe unataka kumpendeza Mungu ambaye hujaonana naye. Lakini mzee wako kanisa anasumbuka, anaumia kichwa, akusaidieje? Kwenye mavazi we ovyo, kwenye maneno ovyo, kwenye ibada unachelewa, unawahi kuondoka. Yaani unampangia Mungu masharti kwamba by the way, I say leo Yanga anacheza, hata ninakutetema mimi. Yanga wewe. Mpo. Haleluya. Nisikilize. Utimilifu sema ni viwango vya Mkristo, tunda la Roho. Sasa nikikwambia wewe ujikague saa hii, search yourself. Hilo tunda la Roho unalo? Hebu soma tena baba, tunda la Roho.
Galatia 5:22 Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili,
Spiritual standards. Moja. Umehama kwaya kwa sababu umeambiwa gauni lako fupi. Endelea.
uaminifu, upole, kiasi.
Uaminifu, upole. Yesu akasema jifunzeni kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa nani? Wa moyo. The inner man. Kama huna uvumilivu, ile keki yako ya utimilifu imekatika kwenye kona, haina shape. Na Yesu anaitwa jiwe kuu la pembeni. Yaani you must be, yani ile kama rula hivi. Kama huna upole umemegeka. Kama huna utu wema, wenzako wanauma, wanafiwa, huendi, umemegeka. Sikiliza, mbingu sio kitu rahisi. Anasema wenye nguvu. Sasa nguvu huna kama huna tunda la Roho, kwa sababu hiyo nguvu huipati kwa ugali, nguvu utaipata kwa uaminifu. Na hata huo utimilifu sio kwa kusoma Biblia. Hivi ulipata kuwaza kwamba wewe sio binadamu, wewe ni mwana wa Mungu? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa. Hakusema wanadamu, watu wake, yani sisi Wakristo, manake wa Yesu. Sio kila anayevaa shati la kijani ni CCM, mwingine Yanga, mwingine mganga wake akamwambia ili nyota yako ing'ae, vaa shati la kijani. Haleluya! Sikiliza mtu wa Mungu, huu utimilifu upo, uliumbwa ili tuishi nao. Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu. Imetajwa kwenye tunda la Roho furaha. Kuna watu hawana furaha, na ukimwona Mkristo ana pressure, huyu utimilifu, pressure inaanzia wapi? Pressure ni kuto kusamehe, moja. Pressure ni ubinafsi, mbili. Pressure wewe sio mwaminifu. Kila ukiona mizani barabarani unakwenda kupima, afu unamuuliza nimepungua, anakujua wapi? Unajijua? Ndio maana kutwa unapima mpaka mara nne, nimepungua. Sasa mimi Leo hapa angalia umepungua, mimi najua. Anakuuliza kwani ulikuwa na ngapi? 90. Sasa 88, 82. Unaanza Joyce Fatuma. Hivi Joyce bado yuko hai? Samahani kama kuna Joyce hapa. Unakuwa na mashaka. Wana amani tele wa mchao. Kila akikuta pale, subiri subiri. Ngapi hiyo? Hii mizani yako nzima hii? Wewe ndio sio mzima. Mizani ni mimi. Wana wa Mungu nisikilizeni. It takes time to grow. But without faithfulness you shall never grow spiritually. Inachukua muda kukua, lakini usipokuwa mwaminifu hutakuwa kiroho. Kila siku utaishi kwa mashaka, unawaza kulogwa. Anakuloga anaanzia wapi? Yesu amesema mtakuwa ndani yangu na mimi niko ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Yaani ili mchawi akuloge wewe uliyeokoka. Kwanza sisi sio walokole. Neno walokole mimi silipendi. Sisi ni wana wa Mungu, sio walokole. Ampasue Mungu amchomoe Yesu ndani. Ampasue Yesu akuchomoe saa ngapi? Kwa nini unaogopa wachawi? Unajijua. Leo badilika. Taka sana kuwa mtimilifu. Efeso 3:10 tusomee. Wewe unadhania utimilifu unatoka chuo kikuu? Hakuna.
Efeso 3:10 Biblia inasema, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu.
Kwa njia ya kanisa. Tulia kwanza. Kwa njia ya nini jamani? Sio dini. Kanisa. Umeelewa? Unaelewa hicho kitu kimesemwa hapa? Hebu fungua Ibrania 3:6 kwanza waone njia ya kanisa. Alafu tutarudi hapo.
Ibrania 3:7 Biblia inasema,
6 3:6.
Ibrania 3:6 Biblia inasema, bali Kristo kama
Bali Kristo kama prefect,
mwana juu ya nyumba ya Mungu.
Sema kama kiranja juu ya nyumba ya Mungu. Endelea wewe, sema wewe hapo. Haikuandikwa hivyo lakini naomba useme hivi.
Basi Kristo, bali Kristo kama kiranja juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi,
Bali Kristo kama kiranja Nyumba yake ni sisi. We are the church. Wale wasema we are the world, lakini mimi ningesema we are the church. Umeelewa? Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambayo nyumba yenyewe ni sisi, kama soma,
kama tukishikamana
kama tukishikamana naye, tulie hapo, tunakuwa nyumba ya Mungu. Kushikamana. Unaona hii terazo, kuna kokoto, kuna rangi, kuna simenti, kuna mchanga, kuna digrii ya mtu, kuna diploma, kuna jasho la mtu aliyesugua. Ukitaka kupabomoa hapa ni hasara kubwa. Sasa wewe, Yesu alilipa gharama, wewe unabomoa, sio mwaminifu. Tabu ya nini? Mwangalie jirani yako, tabu ya nini? Upendwe vipi kiumbe? Hebu mshikie kidole, mwambie wewe kiumbe, upendwe vipi? Anasema mtu ambaye ametoa uhai wake ili akupate wewe. Binadamu jamani. Labda wewe umekulia kwenye nyumba ya Bwana asifiwe. Lakini mimi nimewahi kwenda kwa Karembwani. Nimetembea kwa mguu kutoka Ifakara mpaka Ihowanje. Kuna mtu wa Ifakara? Hamna mtu wa Ifakara? Yuko, nyosha mkono nikupe nani? Yuko wapi? Nimetembea kutoka Ifakara mpaka Ihowanje, Malinyi. Mwezi wa 4, maji mengi, miaka ile madaraja ya miti yale, gari ikifika mnaambiwa mshuke, maana daraja linacheza twist. Pale kivukoni kwenye ngarange, pantoni ya kuvuta kwa mkono kama ile mto Mara kule Kirumi zamani. Naenda kutafuta uzima. Nikaenda nikachanjwa mara ya kwanza. Asubuhi wanachanja upande huu. Jioni wanachanja upande huu. Halafu umekaa kwenye kizingiti cha mlango, miguu umeonyesha nje.
Jioni kwenye kizingiti cha mlango, miguu imeonyesha ndani. Halafu anakunywesha dawa, anaikamua namna hii, inashukia hapa anakunywa, anamwambia lamba. Si amenipa nikamue mwenyewe? Anaambia lamba. Sasa utaweza kulamba hapo? Anasema basi hakuna mtu anayekuweza. Kama umeshindwa kulamba hapo. Pumbavu kabisa. I say very technical. Na wewe unaamini kweli kwa sababu nimeshindwa kulamba hapa, basi silogwi. Unalogwa. I say wewe shetani kweli baba wa uongo. Wewe unaweza kulamba, hebu lamba hapo. Nikaaminishwa kwamba kweli mimi silogwi. Lakini nikarogwa, nikaimba mwenzenu usiku wa silali nateseka usingizi sipati nabaki nahangaika kuyasema yote ninayoyaona. Maana niliambiwa nilambe hapa nikashindwa. Sasa mbona narogwa? Haleluya! Kwa gharama kubwa nilitembea maji humu, maji humu, maji humu, mtu ambaye hata hujui, wenyeji wapo pale, wanakuambia nenda kushoto, hapo kuna shimo, angalia huu mti huu, nyosha hapo hapo. Mpaka namuuliza yule mwenye, kuna watu kweli huko? Maana nyaya ya tembo, nyambo ya simba, nyambo ya kiboko hapa amekanyaga, huyu sijui nguruwe. Nafika kule nasikia huu, namuuliza nini, sema ndio tumefika kwa bibi. Bibi mwenyewe anakuja. Sasa unaenda kumalizia dawa, unasikia bibi kafa.
Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Na falme na mamlaka katika ulimwengu wa nini? Ijulikane. Vita vyetu si katika damu na nyama, lakini ili ushinde vita hiyo lazima utimilifu uwe ndani yako. Yaani watajua tu wachawi kwamba hapa mtaani. Endelea.
Anasema kwa kadri ya kusudi la milele
Kwa kadri ya kusudi la milele. Mungu sio kama anabipu. It's everlasting.
alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini.
Tunao ujasiri. Kwa njia ya kumwamini tu.
Basi naomba msikate tamaa
Msikate tamaa, ndio unapitia magumu, lakini unaambiwa usikate nini? Endelea.
kwa sababu ya dhiki zangu na kwa ajili yenu zilizo utukufu kwenu.
Hata kama mnaona mimi nakuja hapa sina gari, sasa mimi si ndio kipimo. Wewe amini tu. Ipo siku nitakuja na mzinga hapa.
Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalie kwa kadri ya utajiri na utukufu wake.
Ndio. Ndio. Kwa kadri ya utajiri na utukufu, fedha na dhahabu ni mali ya Baba. Yaani wewe na pesa ni mapacha. Sasa ukiona ndugu zako hawakutembelei, tabia yako mbaya, mchoyo wewe. Wewe ni roho, una nafsi, unaishi kwenye vazi linaitwa mwili. Sasa inakuwa vibaya sana vazi likimtawala mwenye vazi. Huwezi kuwa mtimilifu. Sema mimi ni roho, nina nafsi, lakini ninaishi kwenye ganda au vazi linaitwa mwili. Ni vibaya vazi kumtawala mwenye vazi.
Mithali 8 mstari wa 26, Biblia inasema alipokuwa hajaiumba dunia
Alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde, yani mashamba,
wala makonde wala mwanzo wa vumbi
wala mwanzo wa vumbi ya dunia,
ya dunia, alipozithibitisha mbingu nalikuwako.
Yeye. Endelea.
Alipopiga duara katika uso wa bahari, alipozifanya imara mawingu yaliyo juu, chemchem za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi.
Hebu fikiria wewe binadamu mwenye akili unashindwa na maji. Mito yote inapeleka maji baharini, lakini hujawahi kusikia bahari imefurika. Eti uliwahi kusikia bahari imefurika?
Imewekewa mipaka, ni pale pale. Na wanasayansi wa dunia nzima pamoja na Putin hawajajua yale maji yakiondoka yanakwendaga wapi kule, maana hakuna shimo. Usicheze na Mungu wewe.
Isaya 5:11 Biblia inasema, ole wao waamkao asubuhi
Maliza. Ehe, eh. Ole wao waamkao asubuhi na mapema,
na mapema, wapate kutafuta kileo, wapate kufuata kileo.
arudia, wapate kufuata kileo, yani kwenda kuzimua. Kabla ujana unaambiwa ole wako. Sasa kwenye sheria za dunia, protocol hizi law, mimi nikikwambia ole wako, ukienda polisi naambiwa mimi nimekusudia kufanya nini? Kuua. Na lolote likikupata ukiwa na RB, kama uliniripoti, likitokea jambo lolote, hata ukijikata kisu mwenyewe, mimi nakuja kukamatwa. Sasa huyu ni Mungu anasema ole wao waamkao asubuhi na mapema ili wapate kufuata kileo. Si wanaenda kuzimua hao? Kumbe unafanya hujui eti muangalie. Sasa hiyo pombe imehalalishwa wapi? Kama anakwambia ole wako, huyu ni Mungu ujue. Alafu uone pengine pabaya sana. Kina mama onge, kina mama oye, nawapenda sana. Haki ya kweli, Mungu nisaidie. Ayayayaya. Endelea kusoma pale mstari wa 12
Anasema na kinubi,
au endelea yote tu 11 yote eh?
anasema wakishindana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo umewaka kama moto ndani yao, na kinubi na zeze na matari na filimbi na mvinyo, zote ziko katika karamu zao, lakini
Disco yani eh? Hawaiangalii kazi ya Bwana wala kuyafikiri matendo.
hawaiangalii kazi ya Bwana wala kuyafikiri matendo ya mikono yake.
Nenda kwenye mstari wa 18.
Mstari wa 18 anasema, ole wao wavutao uovu
Kwa kamba za ubatili.
kwa kamba za ubatili na dhambi kama kwa kamba za gari.
Alafu mstari wa 20.
Anasema ole wao wasemao kwamba uovu ni mwema na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu.
22.
22. Ole wao walio hodari kunywa kileo chenye nguvu, watu waume wenye nguvu za kuchanganya vileo, wampao haki mwenye uovu.
Gongo hiyo. Wampao haki mwenye uovu ili wapate ijara. Yaani mkeo unamwacha anateseka, kale kabinti anaona mimi leo sijui nasikia nataka kuku mzima robo robo na nyingine ni bebe. Nyumbani umeacha mlenda, alafu uende mbinguni. Mbingu ya nani? Machozi ya mke wako ndio hayo yanakutesa. Kila siku umesimamishwa kazi, mkeo analia. We baba, acha hiyo tabia, acha. Wanaume, oya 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 oya, habari ndio hiyo. Kuna laana ya mke. Mke akikulani rafiki yangu hupati promotion. We baba, nikuulize, mara ya mwisho kumtoa mke wako out ilikuwa lini? Na hana gharama. Mchukue, nendeni feri, chagua samaki anayerukaruka mkamkaange, nunua viazi vitamu na soda na Coca-Cola pale, atahadisia mwaka mzima. Wanangu mpo, tumerudi. Unanielewa sijui? Unajua kuna siku kwa shetani tumkuta huko. Remi aliniambia, rafiki yangu sasa umeokoka eh. Haya bwana, si bado tunamtumikia shetani. Hujui shetani ni mwana wa Mungu. Nikawaza sikumuelewa, lakini nilipokuja kusoma kwenye Ayubu nikaona kumbe shetani anaongeaga na Mungu. Anatia story kabisa, niachie mimi nimshughulikie huyu. Shetani naye ni mtumishi wa Mungu eti. Tena mwaminifu sana. Na ukitaka kuona shetani mwaminifu, fikiria mchawi wa Makete. Kuna mtu wa Makete hapa? Saizi nyuzi joto 2 minus. Ile mito midogo midogo saizi asubuhi ukienda paka uvunje na jiwe, ndio tunaona vimaji vinapita. Makete. Ukipanda mahindi mwezi wa 10 unavuna mwakani mwezi wa 10. Miezi 12 mahindi. Ndio ukweli huo. Kule kunalimwa viazi mviringo, ngano na miti. Kama ni mboga lazima uwe na Green Farm Makete hiyo. Sasa ondoka Makete nenda Kitulo. Pale katika Tanzania labda uondoe tu barafu ya Kilimanjaro, lakini Kitulo cold ever. Lakini mchawi akitumwa haombi koti la baridi, na kama mvua inanyesha hachukui mwamvuli, kama kuna matope havai gumboot. To done to done, the mission must be accomplished. Atakwenda hata kama atumwa kwa baba yake mzazi. I say wachawi oye! Sisi sio waaminifu. Mchawi ni mwaminifu, akiambiwa ua mwanao anaua. Kuna kabila moja huko huko Njombe, sihitaji hapo. Wakati wa Magufuli mpaka alilia, nyie watu vipi, kila siku watoto wanachinjwa, kila siku, tunakumbuka wapo wanajijua, na siku hizi ndio wanatamba Kariakoo, mnawajua. Weka nukta.
Mstari wa 13 Biblia inasema, basi sasa tengenezeni njia zenu na matendo yenu, mkaisikilize sauti ya Bwana Mungu wenu, naye Bwana atagairi mabaya
Tengenezeni njia zenu na matendo yenu, mkasikilize sauti ya Bwana Mungu wenu, na Bwana ataghairi mabaya aliyoyanena juu yetu, hata kama Mungu alitamka.
aliyoyanena juu yenu.
Kumbuka yule mtumishi wa Mungu alimwambia Mungu, kumbuka siku za ujana, niongezee basi miaka mingine, nimeoa juzi tu. Aliongezewa miaka 10 na ngapi? Kwako inatendeka. Simama kwa miguu yako. Wewe piga magoti, inua mikono juu. Inua mkono wako juu, wewe piga magoti. Sema, Roho Mtakatifu, utatu wa Mungu, unanifahamu.
Roho Mtakatifu, Utatu wa Mungu unanifahamu, hakuna siri inayohusu maisha yangu usiyoijua.
Hakuna siri inayohusu maisha yangu usiyoijua wewe. Nimepiga magoti mbele ya madhabahu hii takatifu, ninaomba nisamehewe, nisamehewe uovu wangu uliotokana na mawazo mabaya, matamanio mabaya, maneno mabaya, hisia mbovu, mwenendo usiofaa, kiburi na ukengeufu.
Nimepiga magoti mbele ya madhabahu hii, ninaomba nisamehewe, nisamehewe uovu wangu uliotokana mawazo mabaya, matamanio mabaya, maneno mabaya, hisia mbovu, maneno siyofaa, kiburi na ukengeufu.
Leo, leo, leo ninatubu, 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 ninaomba msamaha.
Leo, leo, leo ninatubu, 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 ninaomba msamaha.
Ee Roho Mtakatifu, ninaomba nisamehewe.
Ee Roho Mtakatifu, ninaomba nisamehewe.
Bwana Yesu, nyosha mkono wako, pasua moyo wangu, ng'oa kila pando baya ndani yangu, kila mzigo ulionilemea ninautua madhabahuni pako.
Bwana Yesu, nyosha mkono wako, pasua moyo wangu, ng'oa kila pando baya ndani yangu, kila mzigo ulionilemea ninautoa madhabahuni pako.
Nipe mwanzo mpya, nipe nuru mpya katika utimilifu wa pendo lako.
Nipe mwanzo mpya, nipe nuru mpya katika utimilifu.
E Bwana wangu, e Bwana wangu, sikia kilio changu, kwa machozi haya nifungue.
Ee Bwana,